A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah ndugu zangu, hebu leo twende tukatazame nini cha kufanya, tiba gani, dua gani ya kufanya endapo utaota ndoto unakula au unalishwa. Dua gani na dawa gani utumie? Dua gani na dawa gani utumie? Dua gani na dawa gani ufanye endapo utaota unakula usingizini ama unalishwa usingizini. Na endapo utaota unakula usingizini ama unalishwa usingizini kitu chochote kile, basi tambua kwamba tafsiri yake ni hivi, ni kwamba unalishwa ama unawekewa vitu ambavyo si sahihi katika mwili wako, unachanganyiwa vitu ambavyo si sawa katika mwili wako. Kwa kifupi ni kwamba unalishwa ubaya na wachawi, unalishwa ubaya na washirikina, unafanyiwa kitu kibaya na watu wabaya. Chochote utakachoota unalishwa usingizini, basi ujue unalishwa kitu kibaya na wachawi. Na mara nyingi sana wapo baadhi ya watu ambao hutokea wakiota wanakula, basi ujue wamekula kweli kitu kibaya. Na hata baadhi ya watu wanajikuta wakiota wanakula, halafu baadaye wanakwambia kabisa, mimi nimeota ninakula, na baada ya kuamka asubuhi nikajihisi kama tumbo limejaa, au najihisi kama gesi, au najihisi kabisa kabisa nimeshiba. Wapo baadhi ya watu hupata mfumo kama huo wakiwa wameota wanakula au wanalishwa. Hali kama hii ni kwamba unalishwa kweli kitu kibaya. Na unalishwa nini? Mara nyingi sana wachawi huwa wanawalisha watu nyama za watu, hasa wale watu ambao wanaishi bila ya kinga katika majumba yao, wanalala bila ya kinga katika majumba yao, basi hutokea wakalishwa vitu vibaya na wachawi, na haswa haswa nyama za watu, wale watu waliokufa katika mazingira ya kishirikina, ya kichawi, basi wachawi hulazimisha kwenda kuchukua zile nyama na kuwapelekea watu wao ambao wanataka wawalishe. Kwa hiyo ukiona unakula nyama, unakula pilau, unakunywa chai, unakula mandazi, chapati, unakunywa juisi, chochote kile ambacho unachokula, ili mradi tu umekula usingizini, basi tambua kwamba umelishwa kitu kibaya na wachawi, na kitu chenyewe asili yake ni nyama za wanadamu waliokufa katika ngome za kichawi. Na hali kama hii inaweza ikakuletea madhara, hali kama hii inaweza ikakudhuru. Kinachotakiwa kukifanya ni fanya juhudi za makusudi za hali na mali, uhakikishe ya kwamba hichi ambacho umekiota unakitoa kwa kutumia dua pamoja na dawa. Je, ni dua gani pamoja na dawa gani utaweza kuifanya kuweza kujinusuru na balaa hili? Dawa ambazo utakazozitumia, kwanza kabisa tafuta unga wa mkunazi uliokuwa safi kabisa, changanya na unga wa msaka uchawi, changanya na unga wa kitunguu swaumu, kisha uchanganye vizuri kabisa, uchanganyike. Na kisha baada ya hapo, dawa hizi utachota kijiko kimoja kikubwa cha chai, utatia katika maji.
Nusu lita, maji nusu lita, kisha utayasomea kisomo hichi. Yasomee Ayatul Kursi, yani Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Utaisoma Ayatul Kursi hii mara 14, kisha utasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara 14, kisha utasoma Qul a'udhu birabbin nas mara 14, na kisha baada ya hapo utasoma Alam Tara mara 14, kisha baada ya hapo utaitumia dawa hii. Walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na salama na madhara yataondoka na utakuwa safi kabisa insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayeweza kuyafanya haya, walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na salama na hataweza kupata madhara na hataweza kuwa katika hali mbaya. Tumia visomo hivyo na utumie dawa hiyo insha Allah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.